Maendeleo ya Jamii, tumekuja na kampeni ya kupinga ukatili kubwa sana ambayo ni ya wanajamii. Inahusisha kila anayekerwa na ukatili. Kwa kifupi ni SMAUJATA au shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Mnawaona huko wanapita. Bado tunaisuka. Tunataka kila mtaa wafike, kila kijiji wafike, na wawe wengi, wawe na uwezo wa kufika nyumba kwa nyumba. Hii minong'ono ya kusema mzee amezeeka, amekuwa na mvi nyeupe, sio sawa kabisa. Lazima tutambue mchango wa mzee. Mgongo kupinda kumetokana na kufanya kazi za familia yake, kazi za nchi hii miaka mingi, mifupa kibiolojia inachoka. Lazima kutakuwa na mabadiliko katika mwili wake. Nywele nyeupe hakuna atakaye kwepo. Mbona wako wengi tu, tena bado wako vijana wanaanza na nywele nyeupe, wanaweka weka rangi tu. Nywele nyeupe ni cheo cha heshima. Macho mekundu, lazima tu macho yawe mekundu. Kama zama za sasa ndio tunaanza kusikia waziri wa nishati anaongelea kuimarisha upatikanaji wa gesi ili watu waweze kupika kwa gesi, waache kutumia miti na moshi. Hii miti mingine ni bovu, miti mingine haifai kutengeneza moto, tunaitumia tu kwa sababu maendeleo yalikuwa hayajafika. Hasa vipi huyo mzee asiwe na macho mekundu? Alafu anatoka mtu mwingine anasema kwamba eti huyu ni mshirikina. Hiyo sio sawa, ni ukosefu wa elimu. Kufanya kazi na haya mabaraza na hawa wana kampeni pamoja na sekta zote nchini.
Na kwa uimara wa mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameongeza vituo vya afya vingi, na imani sote ni mashahidi, na wazee wetu popote unapokuwa, na imani kituo cha afya, zahanati au hospitali ya wilaya ipo karibu na wewe. Na hata juzi katika maadhimisho ya siku ya lishe, wakati akisainiana mikataba na wakuu wa mikoa, alielekeza tuendelee kuimarisha huduma za afya. Kwa msingi huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kujikita kisawasawa katika kutoa huduma hizo ili kila mwananchi wa Tanzania aweze kufurahia huduma za afya. Na imani katika kutekeleza hayo, kwa upande wa kuwatambua wazee, tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka za serikali za mitaa imeshatambua wazee takriban 2,117,637, lakini pia wazee waliopatiwa vitambulisho ni 585,672. Pamoja na madirisha, tuna imani mnapoenda kule na katika kuharakisha ili mzee usipate shida kukaa muda mrefu, tayari kuna madirisha, kuna mabango ya mpishe mzee apite ili uweze kuhudumiwa kwa haraka. Hivyo tuna madirisha takriban 588,000 kwa kipindi cha mwaka 2021 ambayo tayari yalishafunguliwa, lakini tunatarajia kila mahali unapoenda mzee uweze kuhudumiwa kwa haraka.
Wazee wanaongezeka kwa kasi kubwa duniani na nchini kwetu pia. Sensa ya mwaka 2012 tulikuwa wazee takriban milioni 2.5. Kwa sensa ya mwaka huu Agasti 2022 wazee wataongezeka hata ikiwezekana maradufu ya mwaka 2012. Sasa ongezeko hilo linaenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa makundi rika na hasa wazee. Nadhani hii inatokana na uboreshaji wa huduma ya wazee na matunzo mengine kwa wazee inayofanywa na serikali yetu sikivu. Ni jinsi gani tumejiandaa kukabiliana na ongezeko la wazee rika, pia kupambana na ukatili dhidi ya wazee? Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoelekea kuadhimisha siku ya wazee duniani, tutafakari kwa kina ili tuelewe na kuona changamoto tulizonazo wazee katika ulinzi, haki na heshima.